Yusuf Diwani ananyoa ndevu, sababu Yusuf Diwani zikianza kuota azipiga upara, abaki na upara kwenye kidevu, na usio wanaume. Kwa hiyo maneno bwana Yusuf bin Diwani hayatakiwi kuchukuliwa kwa sababu ni mzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunayaradi maneno yake ambayo yamejengeka juu ya misingi mibovu ya uzushi na uongo. Lakini sasa katika maajabu ya ajabu zimewashinda hizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazua mengine. Sasa kuna baadhi ya mambo ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakati huo ni mambo ya wajibu ambayo wameyakhalifu wengi katika ndugu zetu na wengineo katika Waislamu, wakachukulia kwamba ni jambo la kawaida. Si sunna tu hii, ukitaka wafanya, usipotaka usifanye tu, hauna dhambi usipofanya. Wakalichukulia jambo ni hayyin, wanailainisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano jambo la kuachia ndevu kwa mwanamume kuzifuga ndevu, hii ni sunna ambayo ni wajibu kwa mwanaume, ni lazima afuge ndevu zake, haruhusiwi kuzinyoa ndevu hizi. Na maamrisho ya kuliamrisha hilo yamekuja mengi katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimekuja hadithi wafiru liha wa qassu shawarib, achieni ndevu na punguzeni sharubu. Na tunavyofahamu sisi hii ni amri ya wujub, kwa sababu haya wanasema watu wa usul, al-amru yaqtadi al-wujub, amri siku zote inapelekea na inahukumia katika uwajibu, isipokuwa zikija ishara na qarain za wazi za kuonyesha kwamba hii si jambo la wajibu. Na kuna misingi maalumu ya kuwajibisha jambo wameiweka watu wa usul wa ilmu ya usul ambayo inafahamika kwa watu wenye maarifa na mambo haya. Na ndiyo maana al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari kitabu al-Libas alipokuwa akielezea hadithi hii wafiru liha wa qasu shawarib, akazungumza maneno haya, akamnukuu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala baada ya kutaja khilafu za wanawazuoni kuhusu kuzishika ndevu na kuzipunguza sehemu katika ndevu baada ya kuzikamata mkamato wa kiganja. Kuna khilafu baina ya ahlul ilmi. Akasema hivi, akamnukuu Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Madhhab. Sasa uje umkataa kwamba Imamu an-Nawawi hapa kachucha au kadha na kadha, tuone Imamu an-Nawawi anasema hivi, wal mukhtaru, katika kitabu chake hicho Fathul Bari amemnukuu Imamu Ibn Hajar, anamnukuu mwamba mwenzake Imamu an-Nawawi. Hao ndio miamba sasa, sio wale Waarabu machokorao wanatuletea na Waswahili wenzako hao kwambia mwamba huyu anasema, miamba ndio hii. Sasa isikilize, wal mukhtaru tarkuha ala haliha, na iliyochaguliwa, kauli yenye kuchaguliwa ni kuziacha juu ya hali yake pasi na kuzigusa. Wa alla yata'arrada laha bitakhsirin wala ghairi, na wala asiingilie mtu katika ndevu hizo kuzipunguza wala kingine katika kuzifanyia chochote, iwe kwa kuzipunguza au kwa kuzinyoa, haitakikani. Kadhalika akamnukuu mtu mmoja anaitwa Abu Shama, Imamu Ibn Hajar, nenda kaangalia katika Fathul Bari kitabu Libas. Abu Shama anawalaumu watu kama Yusuf Diwani ananyoa ndevu, sababu Yusuf Diwani zikianza kuota tu azipiga upara, abaki na upara kwenye kidevu, na usio wanaume. Haitakikani mwanamume sawa sawa anaachia ndevu zake, na huo ndio Uislamu unavyotaka pia. Asema waqad hadatha qaumun yahliquna lihahum, na hakika wamezuka watu ambao wanazinyoa ndevu zao. Wa huwa ashaddu mimma nuqila anil majus, nalo ndio jambo baya zaidi miongoni mwa yale yaliyonukuliwa kwa wamajusi. Annahum kanu yaqusunaha, kwamba wao walikuwa wakizipunguza ndevu hizo, wao walikuwa wakizipunguza ndevu hizo. Mtume swalla sallam akaamrisha wafiru liha qasu shawari, cha kupunguza ni sharubu, sio ndevu. Kwa hiyo wewe bwana Yusuf Diwani utaki kunyoa hizo ndevu. Kisha akamnukuu tena Imamu Nawawi, waqala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Imamu Nawawi, sikiliza anavyozungumza sasa, ni nani anaruhusiwa kunyoa ndevu? Yustathna min al-amri bi'ifa'i al-liha, na inavuliwa hukumu hii, inavuliwa katika amri ya kuachia ndevu na kuzifuga. Ma law nabatat lilmar'ati lihyatun, kwa sifa lau kama ingekuwa zimeota kwa mwanamke ndevu, mwanamke akiota ndevu anaruhusiwa kuzinyoa. Fa innahu yustahabbu laha halquha, hakika ni mustahabu kwake yeye kuzinyoa, yapendeza kwa yeye kuzinyoa. Wakadha, na kama hivyo hukumu ni hiyo. Lau nabata laha sharibun au anfaqatun, lau kama zingeota kwake yeye sharubu mwanamke huyu, au anfaqatun, au kionja mchuzi, yani ndevu za chini ya mdomo hapa.
Hizo ataruhusiwa kuzinyoa mwanamke, lakini si mwanamume. Mwanamume hana sifa ya kunyoa ndevu. Sasa nyinyi ni nani aliyewaruhusu kunyoa ndevu? Shekhe mzima asimama mimbar, asimama kwenye khutba, kwenye mihadharat, kanyoa ndevu. Si heshima ya mwanamume kwanza hii, wala si katika sunna, bali ni katika mambo ambayo mtu akifanya apata madhambi kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni nani aliyewaruhusu hii tabia? Hali ya kuwa ni tabia, washatuambia ni tabia ya majusi ndio wanafanya kazi hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khaliful mushrikin wafiru liha wa afu shawarib, wa khalifuni washirikina, aziachieni ndevu napunguzeni sharubu. Ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi nani kawaruhusu katika salaf? Ni nani salafi huyo aliyekuwa ananyoa ndevu kwanza au aliyezinyoa? Sasa zimewashinda sunna, mkaangamiza watu wanaozitekeleza, alafu hapo hapo mpata madhambi, lakini pia mwaona watu wa sunna ni watu wabaya. Sasa kwanza zaka mandevu yake yale na yachukia kama nini? Wachukia kuhusu nini wewe? Mtu atekeza Uislamu wake sahihi, wewe wamchukia.